Ukiangalia hiyo alikwenda akapiga chenga alafu akaondoa stendi ile.
Akaondoa stendi ya mguu wa kulia. Sina shaka maamuzi atakayotoka hapo basi ni maamuzi ya faulu. Kama ni faulu basi ni kadi ya njano pamoja na kutumika mkwaju wa penalty. Faulu ilikuwepo kwa maana contact ilikuwepo, kwa maana Bangula, Abubakar Bangula alienda kuigusa, alienda kuikwatua, alienda kutoa stendi ile, alikula mua Allan Okello.
Tayari
Nini kitajiri? Abdulaziz Ahmadi anaamua.
Amejiridhisha, tayari amejiridhisha. Kwa mujibu wa VAR ni mkwaju wa penalti, timu ya taifa ya Uganda wanafaidika hapa. Shangwe na vigelegele zimezidi kuibuka katika majukwaa yale ya timu ya taifa ya Uganda, the Cranes. Namna ambavyo alifanya Allan Okello the Star Boy ndani ya kisanduku, alikwenda akamfinya ile, akaambia nenda huko kama unaona kuzuri. Jamaa akapita na stendi, mwamuzi akamchungulia katika VAR na anamwambia ni mkwaju wa penalti. Timu ya taifa ya Uganda nafasi nyingine ya kutanua uongozi.
Kama jana wa Kenya waliibusu VAR, basi leo hii Waganda wataibusu na kuikumbatia, wataondoka nao kwenda kulala nayo nyumbani. 1-0 baada haitoshi, lakini maamuzi ya mkwaju wa penalty kupitia VAR pengine inawezekana ni sababu ya Uganda the Cranes kuondoka na alama tatu leo hii, ikiwa ni mara ya kwanza katika mchezo wa pili kuondoka na alama tatu katika CHAN 2024. Mwamuzi Abdulrazak Ahmad kwa msaada wa VAR anafunika mkwaju wa penalty. Ni kama jinsi ilivyokuwa jana, alitafuta penalty ni Austin Odhiambo akatungua Nedu, golikipa wa Angola, na leo hii ni Allan Okello Starboy alitafuta penalty uso kwa uso na Osman Kamara, mlinda lango wa timu ya taifa Guinea. Nini kitatokea? Ataweka chuma ya pili ama ni Osman Kamara atafuta penalty hiyo? Allan Okello.
Mioyo na Uganda inamtazama Starboy Allan Okello, wanaburuza hapa timu ya taifa ya Guinea, wanapiga mtu hapa timu ya taifa ya Uganda kama Jet Li hivi tu, wanawatumbua tu. Kamba ya pili inakaa katika kamba, chuma ya pili imekubali hiyo. Timu ya taifa ya Uganda, penalti sio na mbambamba kwa sababu ya mpira 2-2 hapa.
Ni penalti ya gwaride, mguu pande mguu sawa, kulia geuka, mbele tembea. Ndicho alifanya Allan Okello, ikiwa si hatua moja kurudi nyuma, pale pale alipo mpira ndipo pale pale alipo. Tachi nyepesi kabisa, kushoto upande wake, kulia kwa golikipa, kaipeleka mbali kabisa, far post kule anapotakia ndege. Allan Okello huyo hapo. The Cranes are marching on on on, wana march the Cranes, wanaandamana, wanaondoka mwendo wa kipedeje wakiwa wamechomekea kwa maringo kabisa. Bao mbili ni mlima mrefu kwa Guinea, bao mbili ni lulu kwa Uganda the Cranes. Matumaini ya kusonga mbele yanafufuka. Uganda tadumu mpaka dakika 90, bado kuna dakika zisizopungua 27 za kucheza.
Uganda bado anapeleka moto,